وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, tunakaribia kuagwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukitaamal katika aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametulazimishia sisi kufunga akisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ukiangalia hii aya iko na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya ayyuhalladhina amanu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaita wale ambao wameamini. Alafu baada ya kutuita, sehemu ya pili nini? Anatuamrisha kwamba mumelazimishiwa nyinyi kufunga kama mlivyolazimishwa wale ambao walikuwa kabla yenu. Alafu sehemu ya tatu Allah anamalizia na kusema la'allakum tattaqun. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, ile sehemu ya pili imeenda, kwamba umelazimishwa kufunga ndio, lakini ya faradhi ishaisha kwa sababu imebaki tu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini ya ayyuhalladhina amanu na la'allakum tattaqun ni khiari yako, iko ama inaenda. Na nimechagua maudhui ya kusema ya ayyuhalladhina amanu kwa sababu ni maudhui pana na sote tunasoma hii aya, lakini kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka kusisitiza katika ya ayyuhalladhina amanu? Na kabla sijaingilia ndani maudhui haya, nataka sote tutafakar, tutaamal, let's imagine, to imagine mtoto mdogo wa miaka 7, tuseme 7 mpaka 12 hapo katikati, ameingia msikitini mbio akafuata imamu. Huyo mtoto akamwambia yule imamu fulani ambaye sote twamjua katika umma wetu ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ni taqi, yuwaswali, yuwatoa zaka, yuwafunga, yuwafanya amali mzuri. Yule mtoto yuwasema yule mtu ni munafiki ama ni mrongo ama amekufuru. Sote tutashtuka, si ndio? Sote tutasema kwamba huyu mtoto huyu labda yuwazungumza tu ni fikra zake za kiakili, haiwezekani. Lakini angalia kiswa hiki kilitokea na kijana aitwa Umair ibn Said. Umair mtoto wa Said. Huyu kijana alikuwa baba yake alivyofariki, mama yake aliolewa na ami yake, yani ndugu ya baba yake. Baba yake amekufa, ndugu ya baba yake akamuoa mama yake. Huyu ndugu ya baba yake anaitwa Julas ibn Suwaid ibn Samit. Huyu Julas alikuwa akiswali, akifunga, akitoa zaka, na kama Muislamu wa kawaida katika wana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa katika masahaba. Sasa huyu Umair alivyotoka katika jalsa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi nyumbani, twajua watoto wenye wako na ile hamu na hamumu, anajaribu kumsimulia huyu ammi yake, asema Mtume amesema hivi, Mtume akasema hivi, akatuamrisha hivi. Huyu Julas akasinyika, na katika kusinyika akasema, ingekuwa sisi twamfuata Muhammad na Muhammad ni mkweli, basi afadhali mapunda kuliko sisi. Julas alisema iko kilma. Sasa kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, huyu Julas alikuwa munafiki, alikuwa katika kundi la munafiqun. Na kwa nini nasema ni bahati mzuri, nita explain. Sasa huyu Umair baada ya kusikia kenye Julas amesema, ikawa inamkera moyoni mwake, akasema sasa niko katika dilema, nikimficha naogopa kwamba Allah aweza kuniadhibu mimi, ama akateremsha aya kwamba mimi nimeficha munafiki, na nikimsema itakuwa ni kama namwaibisha ami yangu kwamba yeye ni munafiki, kwa sababu amekufuru, amesema Muhammad ni mrongo. Hiyo ni kalimatul kufr. Sasa Umair akaenda akaamua, acha nimwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam lolote liwalo, mimi nitasema. Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa katika majlisi yake na masahaba zake, akamwambia kwamba Julas amesema kilma fulani. Wale masahaba wakasema huyu ni mtoto, labda anasema tu vitu, yuaropokwa tu, labda hajamaanisha.
Masahaba akaona kwamba ni urongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita ule Julas, akamuuliza Julas, je, umesema kitu fulani? Akasema la, wallahi billahi tallahi, mimi sijasema kitu kama hicho ya Rasulullah. Akaapa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hakusema hayo maneno. Umair ikawa ana huzn, anasikitika, kwa nini huyu mtu wananikufurisha, yani wananifanya mimi ni mrongo, masahaba hawataki kuniamini. Mtume amemuuliza Julas, Mtume hakusema kama ni mrongo, lakini amemwita akamuuliza yule Julas, akaruka akasema wallahi billahi tallahi sijafanya. Umair ikawa yuwahuzunika, akaomba tu, ya Rab, wewe ndio shahidi yangu na wewe ndio ulikuwa katika maneno yetu na wewe ndio unajua zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata alkufri ba'da islamihim. Angalia kwa nini nimeanza na mfano. Allah subhanahu wa ta'ala fauqa sab'i samawat, katika mbingu saba ameteremsha aya kumsadikisha mtoto wa miaka 7, yani hajafika hata umri ya teenager, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha hii aya kwa sababu ya dua ya yule mtoto, yaqini ya yule mtoto, imani ya yule mtoto kwamba anajua Allah subhanahu wa ta'ala haezi kumwacha. So ikadhihirika kwamba nani? Umair ni mkweli na Julas ni mrongo. Baadaye, kwa nini nikasema alikuwa munafiki bahati mzuri? Ni kwa sababu gani? Baadaye kuteremshwa hii aya, Allah mwisho akasema nini? Kwamba akitubia. So na yeye akaenda akatubia na akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na alhamdulillah akarudia imani yake kwa ukamilifu na akaacha unafiki. Kwa hiyo tuangalie kama Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuteremsha aya juu ya mbingu saba kwa sababu ya mtoto kumwonyesha kwamba amesema ukweli. Je, mimi na wewe ambao tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku kucha, je, ambao tunamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala atupatie mwelekezo mwema, atuongoze, atutakabalie sala zetu, tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haezi kutuacha. Angalia katika hii dunia kila kitu kinahitaji guidance, kinahitaji mwelekeo. Nimepiga mfano sana, huu mfano nimeutumia sana na nitaendelea kuutumia. Tukinunua simu tunahitaji manual, instructions, fanya hivi usifanye hivi. Ukinunua hata pressure cooker nyumbani, hata TV, hata fridge, unaletewa nini? Manual. Na sisi binadamu ndio a'dhamil makhluqat, ndio kiumbe bora ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameumba na akatuletea manual ambayo ni nini? Al-Quran. Na alhamdulillah huu ni mwezi wa Quran. Na Quran si kuihifadhi tu na kuisoma, la, ni kutaamal na kuiishi namna ya kuishi Quran. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosifiwa na Aisha alivyosema nini? Kana khuluquhu al-Quran. Al-Qari alikuwa anasoma hapa baadhi al-ayat, na katika zile aya alikuwa anasoma akasema la yatihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi, kwamba Quran ama wahi ama tanzili ya Allah subhanahu wa ta'ala haina batil. Tuangalie even the minute things, zile vitu ndogo ndogo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala sisi kama binadamu tutazisahau na tutaziacha, Allah hajaziacha. Angalia katika Suratu Zumar, tutumie mfano. Katika Suratu Zumar, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia watu wa motoni, anasema nini? Hatta idha jauha futihat abwabuha. Wakati anazungumzia kuhusu watu wa peponi alisema hatta idha jauha wa futihat abwabuha. Kwa nini katika watu wa peponi alitumia wa futihat, katika watu wa motoni alisema tu futihat? Ta explain. Mfano wa pili, wakati anazungumzia katika Ashabul Kahf, Suratul Kahf, anasema sayaquluna thalathatun rabiuhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Kwa nini hakusema sayaquluna thalathatun wa rabiuhum kalbuhum? Hakusema khamsatun wa sadisuhum, lakini katika sab'atun alisema wa thaminuhum kalbuhum. Mfano wa pili. Mfano wa tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? At-taibun, al-abidun, alhamidun, as-saihun, arraki'un, as-sajidun, al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkar. Ya kwanza at-taibun, ya pili al-abidun, ya tatu alhamidun, ya nne as-saihun, ya tano arraki'un, ya sita as-sajidun, ya saba al-amiruna bil ma'ruf, ya nane wannahuna 'anil munkar. Mfano wa mwisho, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Katika tafsiri al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi na al-Jawahir al-Ihsan katika tafsiri al-Quran ya Abdurrahman al-Thalabi wanasema katika watu wa al-Kufiyin, katika ara zao za kilugha na kisarfu na katika Quraish, wakati wanazungumzia kuhusu numbers katika idad, kuna wengine wanabatilisha, Albasriyin hawafuati sheria, lakini Alkufiyin wanafuata sheria. Wanasema katika numbers ukihesabu 1 2 3 Kiarabu ukifika 7 hauwezi kutumia wao, lakini ukianza 8 unatumia wao, inaitwa wau athamania. Ndio maana katika mifano yote hata idha jauha, alivyozungumzia kuhusu watu wa motoni alisema nini? Futihat. Kwa sababu gani? Milango ya motoni ni mingapi? 7. Lakini alivyokuwa anazungumzia kuhusu watu wa peponi alisema wafutihat abwabuha, kwa sababu milango yake ni minane. Angalia, ndio maana unaambiwa ni la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi. Kwa hiyo sisi kama binadamu tuko na manual ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia kikamilifu. Kama hiyo labda tunaweza sema ni coincidence, sawa, ni sadfa labda imetokea Allah subhanahu wa ta'ala, labda wengine wanasema ni coincidence. Mfano wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala akisema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alitumia neno rajul? Hakusema binadamu, hakutumia insan, alisema rajul kwa sababu mwanaume hawezi kuwa na mioyo miwili katika kifua chake. Hata mwanamke hawezi, lakini akiwa na mimba anayo ngapi? Yake na ya mtoto. Kwa hiyo akatumia neno lirajulin min qalbaini fi jawfi. Angalia even the small details, yani hizi vitu ndogo ndogo ambavyo labda makafiri ama watu ambao si waumini wangezitumilia against us, Allah subhanahu wa ta'ala anaziondosha. Kwa hiyo turudi pale Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu. Sasa hii tumeamini kwamba kitabu, najua hatuna shaka kwamba Qur'ani iko sawa, lakini ni ile tu kwamba tunaonyesha kwamba proof, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akituambia ya ayyuhalladhina amanu, hawa ambao wameamini, ya ayyuhalladhina amanu ni kina nani? Tusichukue mfano mmoja tu, tusipoteze time nyingi kutaja mifano mingi. Allah subhanahu wa ta'ala akisema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Sifa ngapi ametaja? Tano takriban. Akianza kusema idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Sasa hii mtu akikwambia ndugu yangu Muislamu, unavyofanya Allah hapendi, ittaqillah, unaona ni kama yani wewe ushaanza ushakasirika, kwani wewe si binadamu, hukosei? No, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, moyo wake unaingia na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Angalia sasa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi saa hii watoto wadogo, watoto, na si kitu ati nasema ni khayal, la, si imagination. Mimi nimekuwa na wanafunzi kadhaa, mmoja ananifuata, mwanafunzi ako grade 4, grade 4 ya 4, ananiambia mwalimu, mimi niko na stress, ustadh, I am stressed. Grade 4 ako stressed. Unashangaa mpaka huyu mtoto sasa unamwambia nini? Mtoto wa miaka 8, miaka 7, miaka 9, na si ati ana joke, he's not joking, ako serious, niko na stress. Lakini sisi ambao ni watu wazima pia tunajua labda mtu mzima stress labda ni family, chakula, watu wanataka mahitaji nyumbani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikwambia ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, Allah akikwambia ud'uni astajib lakum, Allah akikwambia wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min alula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah akikwambia alaysa Allahu bikafin abda. Allah akikwambia alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un. Angalia hizi vitu vyote ambavyo sisi tunapitia katika Qur'an. Katika dhikrullah, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asingemletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wahi akamwambia umuhimu wa dhikr? Angalia, alitoka Isra wal Mi'raj akapatana na Ibrahim ibn Azar ibn Nahur katika mawingu huko juu. Ibrahim anamwambia, ni kama sasa babu yako labda amefariki akapata chance ya kukufikishia message wewe. Ibrahim anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akri ummataka minni salam, wapatie umma wako salamu na uambie kitu kimoja tu, waambie kwamba pepo ni pana na mchanga wake unanukia, alafu uambie ghirasaha, nyasi zake na mimea yake na miti yake, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Angalia huo umuhimu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kupandishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka ardhini mpaka mbinguni, Ibrahim alayhi salam anapata njia ya kufikisha mimi na wewe message, anawaambia umuhimu wa dhikr, umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, umuhimu wa kuleta istighfar. Angalia, sote tunataka vitu katika dunia, si ajabu, ni kawaida ya binadamu. Sasa hivi wewe ukimwomba, kwa mfano wewe kazi yako labda wapewa 10,000 kwa mfano, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nipate mshahara wa 50,000, Allah akakupa, bado utarudi, ya Rab nipatie 100,000, Allah atakupa. Utarudi, ya Rab nipatie 200,000, Allah akupe. Utarudi, ya Rab nipatie 1,000,000, utarudi utaka 10,000,000. Ni kawaida. Lakini sote, ndio maana ninasema we have a proper manual, we have a proper guidance, tuko na kitu ambacho kinatuelekeza. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar. Wataka mali wewe ni istighfar, wataka dua zako zikubalie na Allah subhanahu wa ta'ala ni istighfar. Angalia kisa sasa ambacho tunakijua cha Ahmad bin Hanbal. I think most of us tunakijua. Ahmad bin Hanbal alikuwa amesafiri kwenda mji mwingine. Baada ya kusafiri na akakosa mahali pa kuingia kupumzika, akaingia msikitini, akasema ataka kujipumzisha. Yule ambaye ni custodian ambaye anasimamia msikiti kawa yataka kufunga, ni usiku, hamjui Ahmad bin Hanbal, amwambia baba, toka, mimi nataka kufunga msikiti, wanisumbua, wananisia time. Ahmad bin Hanbal anamwambia nataka tu nijinyoshe, nijipumzishe tu kidogo. Yule kukasirika akamvuta na mguu Imam Ahmad bin Hanbal, akamtupa nje ya msikiti mpaka mahali ni mlango tu wa nyumba ya mtu, alimvuruta akamwekelea nje. Imam Ahmad bin Hanbal akainuka akabisha ule mlango. Kubisha, akatoka beka mwenye kukoza mikate, mwenye kufanya mikate, kupika mikate. Akamuuliza, je, naweza kujipumzisha hapa kwako? Yule akamwambia sina mahali mustaqilla, lakini kuna mahali hapo waweza kujiekelea ukapumzika. So Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah akaingia ataka kupumzika. Yule mwenye kuoka mikate kila akipindua mkate anasema astaghfirullah, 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 subhanallah, alhamdulillah. Analeta dhikri kila akipindua mkate, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah. Sasa al-Imam Ahmad bin Hanbal kumuona vile akamuuliza, umepata faida gani wewe katika hizi istighfar na kuona unaleta istighfar mara kwa mara, umepata faida gani katika istighfar zako na kuleta adhkar zako? Yule beka akamwambia, faida ambayo mimi nimeiona ni kwamba hakuna dua ambayo mimi nitainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikamuomba isipokuwa atanijibu, isipokuwa dua moja. Akamuuliza, dua gani hiyo? Akasema, nimemsikia kuhusu skola fulani, alim fulani anaitwa Imam Ahmad bin Hanbal, na nimeomba sana nipatane kukutana naye nimuone kwa macho. Akasema, wallahi nimevutwa kama alivyovutwa punda kuletwa hapa kwa mlango wako. Kwa sababu gani? Ya istighfar. Kwa sababu gani? Ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo pale Allah akisema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa hiyo tujue kwamba innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ndio, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akikutaja ndo pale akwambia udhkuruni adhkurkum, nitaje mimi nitawataja. Alafu Allah anasema nini? Wa ala rabbihim yatawakkalun. Angalia katika Suratul Anbiya, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anataja baadhi ya mitume, alivyotaja Ayub, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr, akasema nini? Fastajabna lah. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban, Allah akasema nini? Fastajabna lah. Wa Zakaria fastajabna lah. Angalia Nabii Allah Ibrahim baada ya kutupwa katika ile manjanik, katika ile panda, ametupwa anaelekea motoni, yani asharushwa, milliseconds tu anaingia kwenye moto. Jibril anamkujia Nabii Allah Ibrahim, anamwambia kuna kitu wataka, kuna usaidizi wataka. Nabii Allah Ibrahim anamwambia kama ni kutoka kwako sitaki chochote, lakini kama ni kutoka kwa Allah, Allah naona hali yangu yenye niko na atanisaidia na hawezi kuniacha. Nabii Allah Musa alipotoka akapatana na bahari, nyuma yake ni Firaun. All logical explanations hakuna, ni bahari, Firaun. Lakini akisema nini? Inna ma'iya rabbi sayahdin. Kwa sababu alikuwa na ile yaqeen, alikuwa na ile tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akampasulia bahari. Sahihi, acha sahihi, miaka imepita, miaka ya sahihi, miaka inayokuja, scientists are trying to explain, wanajaribu kutafiti vile bahari ilipasuka, lakini haiwezekani kwa sababu ni kudra za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kimoja, tumetaja Ayub, tumetaja Dhannun na tumetaja Zakaria, lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika ayat anasema nini wakati alipotaja Nabii Allah Ayub. Nabii Allah Ayub alisema baada ya kushauriwa na mke wake amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amwepushie yale majanga anayoyapitia. Alisema mimi nimekuwa katika neema miaka na miaka 80 na sasa hii Allah amenipatia mtihani mdogo. Huo mtihani mdogo mimi na yeye sasa tukipewa tuwezi, kwa sababu alikuwa mgonjwa mpaka mifupa ilikuwa inaonekana. Akisema ni rabbi inni massani yadur, kidogo tu. Nabii Allah Yunus katika aya zingine Allah anasema nini? Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumiddin. Si pale peke yake la, lakini alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika raha na karaha. Wa Zakaria alisema nini? Innahum kanu yad'unana raghaban wa rahaba. Ukiwa na raha unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiwa na karaha unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale ukiambiwa udhkuruni adhkurkum, nikumbuke wakati uko na raha wewe, nikumbuke wakati kila kitu kinakuendea sawa, na pale wakati uko na dhiki Allah hawezi kukuacha. Kwa hiyo wa ala rabbihim yatawakkalun. Angalia Nabii Allah Yusuf. Wajua Qur'an inatupatia mifano mingi mizuri, alhamdulillah. Nabii Allah Yusuf, na sote tunajua kisa chake. Alienda akatupwa ndani ya kisima. Baada ya kutupwa, Allah anasema nini? Wale ndugu zake washarauhu bithamanin bakhsin, yani matusi tu, ni kama sasa iuzwe shilingi 10, shilingi 20, bithamanin bakhsin darahima ma'duda. Kutoka akaenda kufanywa mtumwa, baadaye akafanya nini? Ule mke wa Al-Aziz anamtaka tena, mtihani mwingine, anafungwa jela, mtihani mwingine. Lakini alikuwa anaamini Allah subhanahu wa ta'ala yuko na yeye mpaka mwisho. Wakati amekuwa Azizu Misr, wakati mandugu zake babake na mamake wamekuja wamemsujudia, angalia maneno alitumia, alisema nini? Min ba'di an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati. Hakusema baada ya ndugu zangu wamenifanyia vitimbi, no. Alisema baada ya sheitani kutuingilia sisi kati ya mimi na ndugu zangu. Sasa hivi mimi na wewe tuko na hiyo imani? Ufanyie maovu yote, lakini useme si makosa yao, ni sheitani amewaghuri. Mimi na wewe twaweza?
Lakini angalia ile iman watu walivyokuwa. Ndio maana tunaambiwa katika kitabu cha Qur'ani Allah anatupatia mifano na mifano. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufanya da'wa miaka kadhaa kisiri, baada ya kuanza polepole, alikaa miezi bila wahi. Allah akamteremshia Suratu Duha, ma wadda'aka rabbuka wama qala, ikamtuliza moyo. Lakini Suratu Duha, baada ya kuteremshwa Suratu Duha ikakuja nini? Amul Huzn. Ammi yake na mke wake wote wakafariki. Kwa nini Allah anamwambia ma wadda'aka rabbuka wama qala, kisha anaenda anamuulia ammi yake na mke wake? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuhitaji wewe wakati ya dhiki na wakati ya raha, umjie yeye. Yeye hataki kitu kwako, lakini anakuonyesha kupitia wabora wa viumbe vyake ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah atakuonja, atakupatia mitihani. Ndio pale innahum kanu yad'unana raghaban wa rahaba, lakini akathibitisha kwamba amul huzni imepita, akampeleka Isra wal Miraj. Ndio pale akaonyesha kwamba fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hiyo usione kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuacha, amekutupa, amekutelekeza. La, Allah will never abandon you. Allah hawezi kuacha no matter what. Unajua saa zingine unaweza kujiuliza wewe, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala mimi nimemuomba kitu fulani hajanipatia, nimekaa muda fulani namuomba namuomba namuomba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajibu dua zangu. Najua sometimes we have that doubts in our minds kwamba shetani anatuingilia, lakini angalia ni vitu vingapi Allah amekuepushia wewe kutoka na dua zako. Ni vitu vingapi Allah subhanahu wa ta'ala amekuletea riziki, amekufungulia, amekupatia neema, amekusamehe madhambi mangapi kutokana na vitu ambavyo wafanya just because unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo innahum kanu yad'unana raghaban wa rahaba. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, wakati siyam imeenda, bakisha ya ayyuhalladhina amanu la'allakum tattaqun. Angalia katika sifa za waumini anasema nini? Alladhina yuqimuna salata. Sifa ya nne, alladhina yuqimuna salata. Kuna tofauti katika iqamatu sala na kuswali. Kusimamisha sala na kuswali ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kuja hapa apige tizi, afanye exercise, rukuu, sujud, amalize subhanallah, amalize aende, ameswali. Lakini kusimamisha swala ni kuipatia sala haki yake. Allah katika hadithul Qudsi anasema, mimi namwangalia mja wangu akisema Allahu Akbar na kuangalia, yani Allah anamwangalia hivi, ni kama anazungumza na yeye mpaka akili yake itoke kwake, yani mind yake drift from Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo Allah anajipatia shughuli zingine, lakini akiwa na wewe anakuangalia ukisema Allahu Akbar. Sasa hii kwa mfano umeingia room ya president ama governor ama MCA, ile heshima utakuwa nayo, yani hata ukiambiwa kaa utakaa, simama utasimama, ukiambiwa fanya utakacho utafanya. Lakini wewe umekuja mbele ya Allah unasema Allahu Akbar, unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini unafikiria nyumbani mimi niko na stress, unafikiria nitalisha nini watoto wangu. Ukisema subhana rabbiyal azim unasahau kwamba Allah ndiye azam. Ukisema subhana rabbiyal a'la unasahau kwamba Allah ndiye al-a'la kuliko chochote unachokipitia maishani mwako. Ndio pale unaambiwa alladhina yuqimuna salata, ile sala ambayo wewe unaiswali ihakikishe kwamba unaifeel. Kuna daraja tatu katika dini, katika Uislamu kwa mfano kuna al-Islam, al-Iman na al-Ihsan. Tunajua arkanul Islam, tunajua arkanul iman, tunajua arkanul ihsan. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kwa nini sisi tusijizoezeshe kufika daraja ya ihsan? Wakati wewe ukiweka sijda, ukiweka kichwa chako chini kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, unamuona Allah amesimama mbele yako. Wakati wewe ukimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ukienda rukuu, ukiinua mikono, ukimuomba dua, unajua saa zingine you can even feel, unaweza kuhisi kwamba mpaka Allah anakuongelesha. Naam, inafika hiyo daraja kwamba wewe ukisema dua, ukisema ya Rab, unasikia Allah anakuambia naam, labbaika abdi, niko hapa na kuitikia, sema kenye unataka. Lakini tunafikiria kwamba hizo ni mitume peke yake na masahaba na mawalii, sisi wengine hatuwezi. Kwa nini tujidharaulishe sisi wenyewe? Kwa nini tujishushishe hadhi sisi wenyewe? Lakini wakati Allah subhanahu wa ta'ala akisema ta'budallaha ka'annaka tarahu, Ndio pale wewe utafika hiyo level, ukiinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala utafeel presence ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah hatuachi. Allah ni rahim. Allah subhanahu wa ta'ala akona rehma na sisi kuliko mama kwa mtoto wake. Angalia sahi, the worst days, the worst scenario. Hakuna siku mbaya kama siku ya Kiyama. Allah akisema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, watu wakikimbiana, watu wakitokana mbio. Yauma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara. Yule ambaye ana mimba, mimba itatoka. Yule ambaye yanyonyesha atamtupa yule mtoto ambaye yamnyonyesha. Utaona watu ni walevi lakini si walevi, walakinna adhab Allahi shadid. Jua litakuwa limeshuka siku ya Kiyama. Lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake, katika maneno yake 99 na zaidi, anatumia neno Ar-Rahman. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-Rahman. Kwamba yeye anatumia kilma ya Ar-Rahman, anaweza kutumia Al-Jabbar, anaweza kutumia Malik al-Mulk, anaweza kutumia Al-Muntaqim, anaweza kutumia Shadidul Iqab, Shadidul Adhab, lakini anatumia neno Ar-Rahman. Hiyo ndo rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hata kama kwamba sisi tumeenda pale kupewa adhabu, hata kama sisi tumeenda pale kupewa hisabu, lakini yeye bado atakuwa Ar-Rahman. Na hakutumia Rahim, angetumia Rahim, lakini ametumia nini? Ar-Rahman. Kuna tofauti ya Ar-Rahman na Ar-Rahim. Tunajua Ar-Rahman ni the everly generous, kwamba rehma yake ni kwa kila mtu, viumbe vyake vote. Ar-Rahim ndio wale ambao anawachagua, lakini Ar-Rahman kwamba yeye ako na rehma, ako na masi, ako na huruma kwa viumbe vyake vote. Na katika hiyo scenario bado Allah subhanahu wa ta'ala anatumia nini? Ar-Rahman. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akikwambia ud'uni astajib lakum, niombeni mimi niwajibu. Sasa hii binadamu ukimfuata leo akupatie, kesho umuombe tena akupatie, kesho kutwa atakuona kisirani. Sasa umezidi bwana, fanya kazi, tafuta kazi ufanye bwana. Wewe ni mwanamume utakaa ukiombaomba tu wewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia wewe umuombe, mpaka anasema kumuomba kwako wewe ni ibada. Ile kuinua mikono tunakusema ya Rab, nahitaji kitu fulani, ni ibada. Angalia mfano Allah anatupatia katika yule mtu wa mwisho ambaye atakuwa ametoka motoni, wa mwisho kabisa, Allah atakuwa amemtoa motoni, atamwambia nishakutoa motoni, ndio ya Rabbi, nimekushukuru kwamba umenitoa motoni. Anaona mlango wa pepo ule pale, katikati kuna kivuli cha mti, anamwambia ya Rab, nakuomba unipeleke nisogeze mbali kidogo nisipate joto la moto la niunguza. Allah anamuuliza hutaniomba kitu kingine? Asema sitakuomba kitu kingine, nisogeze tu kidogo mbele. Anamsogeza mbele. Huyu mja anamwambia ya Rab, naona kuna kivuli pale, nipeleke kidogo nisongee. Akamwambia si umesema hutaniomba kitu kingine wewe? Mbona imekuwaje? Akasema ya Rabbi, ya mwisho sikuombi kitu kingine. Anamwambia sawa, nimekukubalia, nenda. Anaenda paka pale kwenye kivuli. Asema ya Rabbi, naomba nikae kwenye hiki kivuli nijipumzishe kidogo, nimetoka motoni, niko na adhabu, nimechoka, nijipumzishe. Akamwambia baba, si umesema hutaniomba kitu kingine? Asema ya Rabbi, cha mwisho, sikuombi kitu kingine. Aanza kusikia harufu ya peponi. Anamwangalia, ya Rabbi, nakuomba nisongeze kidogo peponi. Allah anamwambia umesema hutaniomba tena kitu kingine na bado unaendelea kuomba. Asema ya Rabbi, ya mwisho, sikuombi tena. Anamsongeza, anamwambia sawa, nenda. Anafika, anaona watu wa peponi wako pale, anamwambia ya Rabbi, nakuomba nifikishe mlangoni, hata kama utaniingiza nifike tu nione hali ya pepo. Anamwambia si umesema hutaniomba kitu kingine? Asema ya Rabbi, wallahi cha mwisho, sikuombi tena kingine. Amefika mlangoni, anaona neema za watu wa peponi, anamwambia ya Rabbi, nakuomba niingize peponi. Asema abdi, umesema hutaniomba tena kitu cha mwisho, hutaniomba kitu kingine, kwamba hiko kilikuwa cha mwisho. Asema ya Rabbi, nakuomba uniingize peponi. Anamwambia ingia peponi kwa rehema yangu.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anamuingiza ule mja peponi. Katika kisa kingine Allah subhanahu wa ta'ala, mtu amekuja ako na madhambi, Allah anamwambia nenda motoni. Anaelekea kuelekea motoni, anamwangalia Allah, anamwangalia, alafu anaendelea kwenda. Allah anamuita, ya abd, mbona umeniangalia? Akasema, sikutarajia hivi kwako. Naam, najua niko na madhambi, najua nimefanya makosa, lakini dhana yangu mimi kwako haikuwa hivi, ilikuwa najua utanisamehe, utaniingiza peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ingia peponi kwa rehema yangu, nimeshakusamehe. Ndio pale Allah akakuuliza, fama dhannukum birabbil alamin, munamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Munamdhania vipi Mola wenu? Munamchukulia vipi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba hatakabali dua zako, basi hatojibu dua zako. Lakini ukimdhania Allah subhanahu wa ta'ala khair, kwamba ndio nitamuasi, sikwambii ufanye madhambi ukisema atakusamehe, la, usimtezee sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwamba unamdhania Allah kivipi khair? Ya Rabbi, nimekuomba hujanipa kitu fulani, nimekuomba kazi fulani hujanitakabalia dua zangu, lakini ya Rabbi nakuamini. Ya Rabbi, najua plan zako ni beta kuliko plan zangu, maamrisho yako ama unavyonipangia mimi ni bora zaidi kuliko ninavyojipangia mimi. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuacha. Ukijua ya Rabb, nimeingia katika shida, nimeingia katika madeni, lakini ya Rabb najua kwamba wewe huwezi kuniacha, Allah hatokuacha. Ndio pale Allah akwambia fama dhannukum birabbil alamin, munamfikiria vipi Allah azza wa jalla? Mkiona kwamba Allah hatokuacha, basi na yeye pia hatokuacha. Ukiona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala unamuomba, kila ukimuomba na hajibu dua zako, ni hivyo hivyo kwenye akili yako venye utamtasawar Allah subhanahu wa mangapi wewe umefika mwisho ukasema kwamba mimi nimefika sasa ukutani, I have no way forward, mimi kwisha, yani hapa mahali nimefika mimi nishaangamia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuokoa. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, mara kadhaa. Dua ngapi wewe umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala akakutimizia, na baada ya kukutimizia bado ukawa unaendelea kumwomba mengine? Lakini uzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala ni rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ud'uni astajib lakum. Wakati watu walimwendea mtume wanamuuliza maswali, yasalunaka anil mahid, Allah anaambia nini? Qul. Yasalunaka anil anfal, qul. Yasalunaka anil khamri wal maisir, qul. Kila akimuuliza sema waambie Muhammad, waambie ya Rasulullah. Lakini ilivyokuja aya wa idha sa'alaka ibadi anni, hakumwambia qul. Wakati waja wako wananiuliza kuhusu mimi, alichukua jukumu kujibu mwenyewe, akasema nini? Fa inni qarib, mimi niko karibu na nyinyi. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu da'wa za yule ama dua za yule ambaye ananiomba, yale matakwa yake ambayo mtu aniulizia mimi niko hapa. Falyastajibu li waliyu'minu bi, muombe ndio, lakini kuwa na imani, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunarudi pale mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo hii ya siyamu, hii ya kufunga inaenda na itaisha, na hatujui kama tutafika tena mwakani, na hatujui kama tutafunga sunna, lakini ya ayyuhalladhina amanu iko imestick hapo, la la'allakum tattaqun iko hapo mwanzo na mwisho. So khiyar ni yako. Ukitaka kuendeleza imani yako ukuwe katika ya ayyuhalladhina amanu la'allakum tattaqun, ni katika malengo yako, ni katika nadharia yako unavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala, na katika tawakkuli yako kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo turudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tujue kwamba yeye ako na rehma na sisi, ndio yeye anatuangalia, yeye anatupenda. Lakini kama alionjwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, then mimi na wewe ni nani ambao tunakosea kila siku? Kwa hiyo kuwa tayari katika wale ambao yad'unana raghaban wa rahaba, muwe katika wale ambao mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mkiwa na sarra na katika dharra, mkiwa na raha, mkiwa na karaha, mnamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika wakati mambo yako yameelekewa na amenyooka, unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka Allah kukumbuke, udhkuruni adhkurkum. Kama nimepatia basi ni kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama nimekosea basi ni kwangu, na Allah tusamehe. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.